For chapter number 1, huyu hapa Mwijaku, Jaku Boy, okay. Of course, bwana Mwijaku ameweza kuliongelea hili swala ambalo limeweza kumuonesha msanii Diamond Platnumz kutokea hapa nchini Tanzania ndani ya mipaka ya Mama Samia akiwa pale zake Dubai. You know kwamba Diamond yupo Dubai, unajua ndio. Sasa kuna video iliweza kumuonesha kwamba pale Nasib Abdul Diamond Platnumz akiwa anapasua zile sahani. So maswala yamekuwa ni mengi sana na maswala yamekuwa ni kawaida kwa wabongo. Wanauliza kwamba Diamond ni nini alichokuwa anakifanya pale. Sasa on chapter number 1, Jaku Boy Mwijaku influencer namba 1 mwenye ushawishi kwenye page za mitandao ya kijamii. Unabisha, unajua mwenyewe. Sasa ameweza kulitolea ufafanuzi. Anasema kwamba alichoweza kukifanya Mwambino pale ni aibu kubwa kuliaibisha taifa. Ehe, Mwambino ameweza kumuita mara tatu, anamwambia kwamba alichoweza kukifanya pale ni kama ushamba fulani hivi. So tunafahamu kwamba Jaku Boy linapokuja swala la Diamond akikaa kimya basi ujue anaumwa, na hata akiumwa lazima aligusia hata kwa ishara tu ya vidole. Sasa ameweza kugusia swala, anamwambia kwamba kila alichoweza kukifanya Nasib Abdul Diamond ni kwamba ni ushamba, ni kuliaibisha taifa, kwa sababu wanajua kwamba Diamond ni msanii mkubwa, famous, anajulikana, mtu maarufu. Ehe, sasa vitu kama vile vinakuwa kwamba anaita ni ushamba. So nilisema kwamba wasanii wakubwa wanakuwa na dramatic kwa matukio ambayo ya kustajabisha, na for this time around Diamond Platnumz once again on the social media, kwenye page za mitandao ya kijamii amekuja na ili hapa akionekana anapasua pasua sana pale vyuma, pasua sana sahani. So Mwijaku ameweza kuliingilia. Jaku Boy anasema alichokifanya Diamond ule ni ushamba. Of course, wewe pia kwenye upande wa comment unaweza kuweka comment yako kwa hicho ambacho alichokifanya Diamond na hicho ambacho ameweza kukiongelea Jaku Boy kwamba je, ule ni ushamba kwa Nasib Abdul Diamond Platnumz, Lion King himself yeye mwenyewe, mfalme wa Bongo Flava. Weka comment yako, lakini pia hakikisha kwamba una subscribe katika YouTube.